You how desperate this woman is to keep me in her life. Simu yangu iko wapi? Let me show you how desperate she is. Kuna desperation ingine that raises red flag kwa mtu. Nilimblock, niliamua kumblock. This is not normal. Let me show you how desperate she is to stay in my life. Don't, I will. Don't try to behave like you are my friend while you are not. Guys, huyu ni mtu ananistalk kama huyu ni rafiki? Huyu ni mtu anajiongelesha. Look at this conversation. Mnasemanga ninajiforce. Look at this conversation. Look at this conversation. Is this somebody stalking me or is this somebody loving me? So many. Huyu ni mtu ananipenda. Huyu ni mtu ananipenda. Huyu. I've been blind for so long. I've been blind for so long. And by the way, alituma mpaka rent yenye sikumuomba. Alituma mpaka rent yenye sikumuomba. €1300 kwa akaunti yangu. Sitaki pesa za watu. Watu wanajifanya hapa wananisaidia, kumbe ndio wananiua. Sitaki. Wacheni nikufe na umaskini wangu kwa hii app. I don't want people pretending. Wewe nini wewe?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
There are a lot of things that are out there with my enemies that I don't know how those things got there. Even though my circle, watu ninaongeanga nao privately, is almost equals to zero kwa hii app. But kuna kitu yenye imefanyika yenye imeniambia I could be dealing with the devil herself. I could be dealing with somebody impersonating, not impersonating. I could be dealing with somebody pretending to love me while these people, they don't even like me in the first place. You know what? I don't like to sugarcoat and I don't like gossiping. So this is why nimeamua kuongea hapa online. What happened sitawaambia. Mjue tu Nina is that friend who uses pseudo on TikTok to stalk me. Yes. And she's not a friend and she will never be one. Thank you. Now I want to see how my enemies will get my privacy out there. I want to see how my enemies have easy, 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 easy angoa. How they have easy, I don't know how to put it. English is not my language. Na mjue tu, not everybody that poses to be your friend out here is your friend. Some of them are just hired to finish you. And Nina is that person. Yeah. Nina has never been my friend, will never be my friend. Zile pesa zote amewahi kunipatia nikiwa na yeye, I will return every penny. I will return every penny. I don't want people stalking my life. Kila mtu akae na maisha yake na huko.
Rafiki atacheka na wewe mpaka msazila anakuwekea sumu, unakula, ana smile na wewe hivi. There are those friends who will help people to lower your coffin kwa graveyard yako. Na sio jaba. Sio jaba. Rafiki mwenye anakutembelea mpaka kwa shelter, analala na wewe kwa kitanda ya shelter. He? Na saa hizo mtu ni milionea. We. Mi kuna vitu nimeadapt kwa history yangu na huyu Nina. Simtaki katika maisha yangu. Apange virago zake na wachane na mimi. And I'm saying it openly. I'm not gossiping. Apange virago zake na wachane na mimi. Friend, friend my foot. Guys, Nina ni mtu mpaka anajiforce kunitumia pesa. That is how bad it is. Nina anajiforce mpaka kunitumia pesa yenye sijamuomba. Hey. There's more to this story. One day I will find out. One day, one day, I will find out. Let me show you how desperate this woman is to keep me in her life. Simu yangu iko wapi? Let me show you how desperate she is. Kuna desperation ingine that raises red flag kwa mtu. Nilimblock. Niliamua kumblock. This is not normal. Let me show you how desperate she is to stay in my life. Don't, I will. Don't try to behave like you are my friend while you are not. Guys, huyu ni mtu ananistalk kama huyu ni rafiki? Huyu ni mtu anajiongelesha. Look at this conversation. Mnasemanga ninajiforce. Look at this conversation. Look at this conversation. Is this somebody stalking me or is this somebody loving me? So many. Huyu ni mtu ananipenda. Huyu ni mtu ananipenda. Huyu. I've been blind for so long. I've been blind for so long. And by the way, alituma mpaka rent yenye sikumuomba. Alituma mpaka rent yenye sikumuomba. €1300 kwa akaunti yangu. Sitaki pesa za watu. Watu wanajifanya hapa wananisaidia, kumbe ndio wananiua. Sitaki. Wacheni nikufe na umaskini wangu kwa hii app. I don't want people pretending. Wewe nini wewe? Ni nini wewe?
Akusalamia.
Umenitumia invitation, nimereject.
Wewe, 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 wewe.
Ni nini? What is it?
What is it? Ni salamu. That is it.
I don't want salamu. Leave me alone. Kwani hizi tap tap wanga ni lazima? Ametuma, nimekataa. Anatuma kwa nini? Guys, chungeni hapa nje. There are people who will pose to be your friends but they don't even love you in the first place. Ninawaambia. Ninawaambia. Kuna watu watajifanya ni rafiki yako na wakupendi. They are working hard to see you in a coffin. Mtaniamini siku moja. Just entertain everybody in your life because they can give you money. Muentertain tu watu kabisa kwa maisha zenu because they can give you food.
Muentertain kabisa. Mimi nimesema sitaki Nina katika maisha yangu. From today. Simtaki. I don't want this woman in my life. Muniache na umaskini wangu. I've been blind for a very long time. Mimi si mjinga. Mtu anajiforce mpaka ananilipia rent. Nilikwambia unilipie rent. There are people who need that money. Give it to them. Mi sihitaji hizo pesa zako. Get out of my life. Wachana na mimi. Uende ukakuwe obsessed na mtu mwingine. Nina anaeka mpaka bwana yake anipigie simu. Anibembeleze, niongee na yeye. What kind of obsession is this? Is it even normal? Kuna obsession zingine za kishetani kwa hii app na sizitaki. Kila mtu akae na pesa yake kwake. Niko na shida, niko na shida. Juu nimeona shida yangu inatokea wapi. Mimi siwezi kudinya bibi ya mtu, sawa? Kama umeolewa, kaa na bwana yako. Sawa, I'm not desperate kulamba kuma za watu wako married kwa hii app. Sawa? Asante. Niko na shida. Kila mtu apende bwana yake. You got married, ukasema I do. Kaa na bwana yako. I reverse money. Nilimpigia nitumie. Nilimpigia nitumie. Nilimpigia nitumie. No, people will not camouflage themselves as my friends and they are the people hurting me. No way. Na every cent Nina amewahi kunipatia, nitamrudishia. I will return every cent. Na nitawaletea hapa evidence. Think people love you. Kumbe ndio watu wanakuchimbia kaburi. Na mjue Nina ni best friend ya Senje. Ule Senje huwa anarushanga gifts nikitukanwa. Senje ni best friend ya Nina for the past 40 years. Sijui ni 40, sijui ni 45. Walipata wazungu pamoja, wakakuja Ulaya. Na Senje anaishi hapa Ujerumani. Join the dots. Magonjwa zimekuwa zikinikula. Join the dots. Senje anaishi hapa Ujerumani. Walipata wazungu pamoja na Nina, wakakuja Ulaya. Senje is my number one hater kwa hii app. Senje is my number one hater, riding with the people who hate me the most kwa hii app. And Nina is my best friend. Yeah. Who will talk to me 10 hours hata nikilala. Nina ni mtu atakaa kwa simu hata nikilala. She will stay 10 hours. A married woman with 3 children. Ako na time yangu hata kushinda Ya watoto wake. Nina atawacha watoto wake na grandmother yake akuje kunitembelea. Ni nini niko nayo? A married woman. Ni nini niko nayo? I will not stop. I don't want this woman in my life. It is scary. Simtaki. Apeleke hiyo mapenzi yake kwingine. Sitaki. Guys, there are people who will pose to love you na hao ndio wanakumaliza. Hao ndio wanakumaliza. Mulijuaje address ya shelter? Mulijuaje address ya shelter? Tuanzie hapo. And it's only Nina mwenye alikujanga kwa shelter. At that time mulikuwa mnaannouncewa address ya shelter. Mulijuaje address ya shelter?
Kann ich kurz was zu essen machen?
Yeah, gleich. I'm taking tea. And by the way, guys, if Nina was my best friend, by the way, Nina is a millionaire in real life. Singekuwa nafanya tap tap hapa kama mjinga, ndio nikule na watoto wangu. So msijifanye hapa mnanipenda. And you see me even wanting to break my legs doing tap tap like a fool. Ati niko na marafiki millionaires. Millionaires my foot. Chukueni hizo pesa zenu mkakule na huko. Mtu asinifuate na pesa zake sahi. Ati ananibembeleza, ati ananilipia rent. I don't want. Staki. Mimi dankeshuni yangu inaanguka kwa nini? Kwa bank account direct. Dankeshuni yangu. Na sizitaki. Sitaki pesa za laana. Sitaki. Sitaki pesa za kununuliwa. How does my privacy keep creeping on Kenyan TikTok with my enemies? How does my enemies know about my life? How? Nina naye ako radhi hata aniongeleshe 30 hours about TikTok, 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 TikTok. Me, I know nothing about Nina. Nothing. Niente. It is always about me and TikTok. Maisha ya Nina yote ni TikTok, Nyako, Nyako, TikTok, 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 Nyako, Nyako, TikTok. Take a break. Take a break na upende bwana yako. Wachana na mimi. Take a break from me. Maruani zangu hazikutaki. Wachana na mimi. Nina can cry on the telephone for me. Nina can call me 50 times. Kwani amerogwa? Amerogwa? Sikutaki. Sawa? I'm making it clear. Sikutaki. Kaa na bwana yako. Wachana na mimi. There are things that will kill you if you are not careful. Hizi vitu za free huwa zinakujanga na laana. Na sizitaki. Sitaki vitu za free. Sitaki. Refund my universe. Ulinitumia universe lini? Ulinitumia universe lini wewe takataka hii?
Is wrong. Yes, it is wrong because I am suspecting kuna urafiki zingine zitanizika kwa hii app na sitaki. I'd rather announce it loudly the same way I was eating them silently. I'd rather announce it loudly. Na ninasema every cent that I ever got from Nina nitarudisha. Na awache kuniharass. Awache kuniharass. Mimi si bwana yake. Awache kuniharass na simu. Mimi sio bwana ya Nina. Ako na marafiki kwa hii app. Awachane na mimi. Wacha nikunywe maji na chumvi. Sitaki. Mwanamke mwenzako, idhi nade, ichiew nade, be dendi ber. Mwanamke, how does a woman check on you that much more than her own life? You decrease. Are you mad? Are you mad? Are you out of your mind? Ukipigia mtu asipik, wachana na huyu mtu. Mi usinililie, mi si bwana yako. You have a husband. You have a very good life. Concentrate na maisha yako. Wachana na mimi. Nina ananililia ni muwish happy birthday. Ni kama nilimuoa. Nilikuoa. Nikuwish happy birthday. People are sick on this app. I have to choose myself. I have to be selfish kwa hii app. To go where I want to reach, I have to be selfish. Kila mtu akae kwa mlango yake. I want to reach heaven. Guok. Penja nadwa chopo kanye. Wewe ndio umebeba maisha yangu. Ambieni Nina akae na bwana yake. She's a millionaire. Mi sitaki pesa zake. Kama ajui mahali pa kupeleka pesa apeleke Kenya. Watu wanalala njaa. Thank you. Maruani zangu hazimtaki. Sawa? Asante. And I cannot eat things that choke me. Mtu anajifanya ni rafiki yangu na ni marafiki ya my people who want to kill me on this app. Staki. Aende, asiangalie hata nyuma. Aende kabisa. I'm requesting her to disappear in my life forever. Pesa zake nitamrudishia. Niko na bank account yake. Nothing ties me to people. I don't want attachment. Attachment zitaniweka kwa kaburini, staki. Kuna maji hapa. Hebu mtaptap, mnafika hapa 1000, 4000. Ambieni huyo Senje, huyo rafiki yake amekuwa akitumia kuniangamiza, simtaki karibu na mimi. Achukue huyo rafiki yake. Now I don't know where my enemies are going to start from. I don't know how my enemies are going to find about my life.
I don't know how my enemies will dig my life and kill me this time. 'Cause their most important link, I'm done. Guys, tangu ni post ile gari, hiyo gari ilikuwa tu content. It was not something serious. Tangu ni post tu hiyo gari, Nina anataka kurun mad. Hapo ndio nilijua huyu ndiye ananiroga kwa hii app. Nina is almost committing suicide to find out about this car. Tangu ni post hiyo gari, she's almost committing suicide to find out who is buying this car. Hey, tangu ni post hiyo jeep, amenitafuta. Like she lost something. Now imagine a holiday as we are talking. She's in South France enjoying holiday with her rich husband. Lakini akili yake iko kwa TikTok, looking for Nyako. Asking me, mbona sikumwambia ati a new baby is arriving in town, anunue Pampers. I'm like, what are you talking about? Is that a friend? Anakwambia ati mbona hukumwambia mtoto anaingia anunue Pampers. What kind of statement be that from a friend? Huyu mama ako na pesa lakini bado ako concerned na paupa kama mimi. Haezi lala juu ya Nyako. We, Nina, leave me alone. Wachana na mimi. Mimi sina pesa, but I am happy with my life. Wachana na mimi. Tangu ni post hiyo gari, Nina halali. Because she has no information at all about it. And she's like, I just paid the rent. Who is buying this car? Yani ni kama amenioa, amenieka pete. Mimi siko free. Na hakuna kitu naweza sema ama post TikTok without her knowledge. Nina amenitafuta 1 million times, wanting to know why did I post that car and who is buying it. I'm not stupid. Mi si mjinga. Hiyo infatuation uko nayo na mimi, get rid of it. Mimi sijawahi kukupenda in that direction. Ningekuwa nakupenda, ningesha kuwekea hata dildo between your legs. Mi siko huko. I know, I know, but mi siko huko. Sawa? Get rid of those feelings and find peace with yourself. Thank you. Na we mtu unaandika hapo ai, nitakuslap. Wewe umekuja kusikia story, kaa kwa kutulia. Guys, I'm not that cheap. You can't buy me with money. Yeah. Nina came in my life with a lot of money. Oh yes. But you cannot sway me with your money. Never. I'm not like that. Vile huwa mnafikiria. Mimi ni maskini jeuri. You can't buy me with money. You can't. I know most of you will be desperate for such an opportunity. Me, I can't. Siwezi. And that is why ninasema, now I need my free life. I don't need anybody out there obsessed with me in that way. Sitaki. This woman is obsessed with me and I don't want it. I don't want it. Na kama huyu mwanamke alikuwa ananipenda
Kann ich jetzt machen.
na bado nafanya tap tap tap, hiyo sio mapenzi. If you have a rich friend, you can never do tap tap on this screen. Rich friends will take care of your nyash. They will take you, tell you, baby girl, don't do that shit. I'm gonna take care of you. So usinidanganye, hauko unanipenda. There is a reason why you are in my life.
There is a reason. Na hiyo reason I'm yet to find out. What should I do?
Ich wollte nur was essen.
Yeah, come right.
Ja, aber mach deine Kamera weg.
Can you bring me water for the Atiwa dice Vasa? I need to take my medication. So guys, mimi maruani yangu zinaniambia Nina has been my downfall. I was just too blind to see. Because this woman came with love. She posted somebody who loved me. But if I look back, the red flags are too much. And I'm not taking it. And I don't want to be convinced otherwise. So I am coming openly. Jana nilimblock because she almost ran mad after seeing hiyo picha ya Jeep. She could not sleep. She was just on my phone. Nikasema this woman is going to run mad. She's going to run mad just because of a picture of a Jeep that has no explanation to it. I'm a content creator. She called. I told her that is content. And that was it. But she was not satisfied with the explanation. This is somebody who owned mansions in Belgium and in Kenya, chasing a pauper. I'm a pauper, guys. I have nothing. Hii ni obsession gani? Sara, nipatie maji. Huwa hataelewi Kiswahili. Sara, she loves me. I cannot be loved by somebody who is married. I'm not polyistic. Fucking with women that are married with their husbands. Na wamewekwa kwa mansions, their lives are going on. I cannot be a slave ya kulamba kuma ya mtu ameolewa. Thank you. I have my class. I am desperate, lakini niko na class. Sarah, can you bring me water, please? Atafute mtu mwingine mwenye anaweza kufanya hizo maujinga, not me. I'm going to cut everybody off. If I smell something, I cut you off perpendicularly. I don't care. Guys, niliwaambia I want to be selfish on this app. And I want violence. Violence, violence, violence. Hata kama wewe ndio uko na nyumba imejengwa na gold, ni yako. It will never be belong to me. Nyumba ni yako. Kama uko na nini ni yako. It can never belong to me. I choose myself. I choose Atieno. I choose myself on this app. If I just smell anything that is going to distract me, my peace, na yani na kukata ha ha hivyo openly. Wacheni nikunywe maji na chumvi and I'm happy. Sitaki msaada zenye zitaninyonga. Sitaki. I don't know how long Nina has been sneaking around on me. I don't know. But the red flags are too much. The red flags are overboard. Nina has never been my friend from the first day. This is somebody who just came into my life, boom. In my inbox, boom. And I was asking her, who are you? I don't know you. She started sending for me gifts. Mabegi na maposti na manini. Guys, sometimes these things we receive from people we don't know come with prices. They come with price tag. Oh. Wake up. Oh.
Since I met Nina, I have never been happy on this app. It has always been a roller coaster of bullshit. Nina alipanda mpaka ndege kukuja kwa foundation yangu kunisaidia kufungua foundation. She never brought 1 cent in that foundation. Ile siku tukicelebrate na kina V8, she was there full full from Belgium. Aliwacha watoto, aliacha mtoto wa 1 year peke yake, amekuja celebration, hakuleta hata shilingi.
Oh, reicht es nicht irgendwann?
Hakuleta hata shilingi kwa hiyo foundation, but she was there full full. You wanted to take tea, oh?
Ja, aber warum redest du die ganze Zeit wirklich?
I am busy and I am a content creator and close the door and I'm in my house and I pay rent.
Ja, aber du redest schon seit einer Stunde.
Yes, I can talk even 10 hours. Close the door or you call the police. It is school time. You should be in school, young girl. You should be in school, not at home. Call the police.
Ich esse nichts mehr.
Children should be in school. They should not be conducting how I talk on TikTok. I'm talking too much on TikTok. They should be in school. Sahii watoto wako shule. Amenitoa pale, ananiambia I want to make breakfast. Nimetoka. Nimekuja hii side. Instead of her making breakfast, ananiuliza why am I talking too much? How is it a business? I can talk here 10 hours. It's my business. Eh? And she cannot even recognize that I'm angry. Sasa huyu nini anajiforce kwangu? What is it?
What's up, auntie?
I'm your auntie.
Yeah, you're my auntie.
I look like your auntie.
Yeah, you look like my auntie.
Go and steal somewhere else. I'm not in the mood of stealing. Rudia rudia kwa sauti wa upole. Guys, ninaaga Nina kwa heri openly, publicly. Mimi sio mtu wa kupiga simu, ninasengenyana na mimi. Ukinikosea nitakuanika hapa parawanjwa, hata kama unanipatia pesa ngapi. That should be clear to all of you. Sipendangi bullshit, ujinga ndio sipendangi. Kwa nini Nina ananitafuta like she lost something so precious in the desert and she cannot find is pissing me off. Sawa. The fact that Nina can call me even 50 times on my phone but cannot put a million in my account is worrying. Why is this woman so obsessed with me in this way? It is scary and I am not inviting this and I don't want it. Sitaki. Sawa. I don't want. And Nina is the angoa. Nina ndiye ananikula polepole kwa hii app. Na hata ako kwa hii live sahi na Sudo. She's watching me with Sudo. She has always been stalking me for the past 3 years with a pseudo on this app. Hata sijui anatumia account gani. I don't know. The other day nilikuwa namsengenya na kina Eve, napata WhatsApp Ananiambia wacha kunisengenya. Akatuma pesa kwa akaunti yangu. How did she know I was talking about her? Stop stalking me. Concentrate na familia yako. Please. Ama enda utembelee Senje. Wachana na mimi. Rafiki mwenye anakusaidia mpaka kulala kwa shelter na ni milionea. Ninalala kwa shelter na watoto. Anakuja analala kando yangu kwa shelter na ni milionea. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? My friend, my friend, my foot. This person has never loved me. Huyu ndiye anachukua energy yangu big time. Big time. Na akitaka, akiona anataka kuponyoka, she will do anything to keep me. Like this time nilikuwa naponyoka kabisa. Mi nilishuka tu amenitumia do. You cannot buy me with money. You cannot buy my naiveness with money. You can't. Stop. Mwenye nakutumia pesa. Staki. Hata za mganga ni yeye alilipa. Huwa mnataka kujua nani alilipa pesa za mganga? Ni yeye. Because she's desperate for the friendship. I want to be alone. No? Sitaki mambo ya watu. Kuna favor zingine zitaniua kwa hii app silently. Hiyo pesa huwa inawasumbua 600,000 yote, yote. Ni nini alilipa? Ni yeye ndiye alilipa. Mtadu. Unaona hii sudo imerudi. Unaona hii sudo? Hii sudo haina jina. Unaona hiyo sudo haina jina? Ni yeye. Hii imeandika address. Hiyo ni yeye. Keep writing. Hiyo ni hiyo group. Hiyo group ina operate na yeye pamoja. Yeah. They pop up when something is boiling. Mme notice polisi wa Buruburu, Ochot, hiyo takataka yote. When there is chaos, that is when they pop up with my privacy kwa comment section. Yeah. Nina ndio link huwa inawaweka pamoja. Huyo Nina wenu nimemcut off completely. Now let's see how you are going to fight me on this app. Twende nalo. Hamjaona hiyo sudo haina jina? Ita pop up tena. Ita pop up tena. That is part of that group. And Nina is the link, linking them to Nyako. Ndio wao wanapiga hapa kifua. They have access to me through my family. Which family? Nina is the link to my enemies. Nobody else. Nobody else. Ushaona mtu ana nini? Anakudekeza alafu anapuliza. Anakuuma alafu anapuliza. Ndio Nina. And I'm saying it openly. I don't want you in my life. Leave me alone.
I've never seen somebody so obsessed with my life like this woman. It is scary. That is not love. That is scary. After you looking for me the whole day, calling me like a crazy person, hapana. Mm-mm. Find something to do. Mm-mm. Staki. So, nendeni mkaanalyze hizo vitu nimewambia. Thank you very much. Kwaherini. Much. Kwaherini. Huko kwa Mkamba mlikuwa mnafanya 13,000. Ai! Na mimi nang'ang'ana hapa na tiklip na watu 1000. 15,000. Eh, ebu nitapigia Mkamba simu aniuzie kioo nipate views. That's not normal. Unajua alianza tu hii ujinga kimchezo kimchezo, anauza kioo hapa na pale, anauza kioo hapa na pale, eh? Mi pia nataka niuziwe kioo. Mm? Mtoi ameletewa mtoto, ha? Mtoi ametoka wapi? Mkamba ameletewa mtoto. How old? Mtoto ako how old? How old is the baby? 6 years. So ame accept kulea. Watakana mtoto kwa one room. Analia. Why? Analia. Wanahama. Ameshtuka. Guy. Kwani hakuwa najua huyo dema kuna watoto wawili? He was not aware. Ni mmoja. Aso. Mmoja anaweza lea, hakuna shida. Aki hizi vitu za Zara huwa zinagwara mtu. Mmoja anaweza lea, hakuna shida. So mtoi anaitwa Bahati. Ameletewa mmoja. We baba Baha. Aki nimechoka. Anyway, guys, it is for me, it is high time we get rid of toxicity and enjoy hizo nini, this new content, hizi za ujinga, si ndio? We get rid of Nyako and all her bullshit. We welcome this young generation na hizi new things, guys. We are tired of Nyako, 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 Nyako. We are tired.
We Shiro unafanya? Yeah, guys, I think I'm an old name. We should have something new kwa hii app. Hata Analyzer, they should top up. Ambieni Analyzer, there are new content creators in town. They should move on from my name. It is long overdue and it is boring.
Especially Especially Lady J Nyako anakutanjanga sana.
Huh? What a Lady J. There are people who are just stuck with me and it is scary. We have new content. It was somebody. Nimesahau jina yake ya pili.
Ah, Wakikuyu hawananga hiyo nini?
Her real names is Mercy something.
Hawana, see we know people.
Eh, ni Mluya. Sorry. She's a Luya. She's a Luya.
Yeah, Wakikuyu hawana, Wakikuyu hawana hiyo nini? Hiyo energy hawananga.
Unaona ile time nikiwa na Masaki? Ile time nikiwa na Masaki, hiyo 2023.
Yeah, 2023.
Eh, huyo msichana, huyo mwanamke amenikimbiza. Nikamwachia Masaki. Ninauliza, Masaki hajaitomba huyu mama. Huyu mama wa kuzaa paka na maumbwa. Masaki alikataa kumtomba. Masaki alikataa kukutomba after umfaitie hivyo. And the way you fought to get Masaki. Alikataa kukutomba. Sure. Sikanyi, mnipatie lion mimi. Mimi usinipatie swan.
Thank you, Sikanyi.
Mimi nataka nini? Miau. Anafanya na watoto wako na disability. Wa kitambo alikuwanga na huyo ye get jobs hazieleweki huko Poland.
Thank you.
Mara anafanya kazi na mataira, mara anafanya kazi na nini. 2023 hakukuwa na papers, sijui alikuwanga anaenda wapi hata hizo stori zake sizielewi. Alikuwa anafanya na utu tuma organization, sijui, yani maisha yake haieleweki.
Sikanyi, thank you so much. Hiyo ndio anasema eti rent yake iwe uwezi ukanini.
Rent yake gani? Ako na rent ama anaishingi na maorganization huko Poland?
Eve, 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 ukumbuka ile nyimbo Nyako anapendaga kuweka wewe.
Oh my goodness. Eh? Eh? Amesema salary yake ya mwezi moja sijui itanunua nini zako.
Huyo mwanamke anaishi at the mercies of nini? Hizi maorganization huwa zinasaidia watu.
Sikanyi, thank you.
Thank you, Sikanyi.
Na yeye ndiye aliniambia, si ati mtu mwingine, yeye mwenyewe.
Asanteni.
Si nimewambia ni I used to have a number.
We.
I used to have a number.
Mbona lakini hao watu wako wakitoka kwako wanakuanga na chuki hivyo?
Caritas, exactly, Chemutai, Dankeschön. Anafanya na hizi ma Caritas.
Yeah, anakaa na Caritas.
Hizi ma organization hizi.
Hey.
From her mouth to my ears. Anafikiri nimesahau.
Ah.
Anafikiri nimesahau.
Hiyo ndio salary unasema sasa. E, salary ya Caritas ndio unaisaringia nayo mtu.
Guys, nani anaishi Germany anaweza kuheshimu mtu anatoka Poland?
Wololo, wololo, wololo,
Poland of all the places. Nani anaishi Ujerumani anaweza kupigia salute mtu ametoka Poland?
Wololo.
Unless you have not stayed in Germany for a while and you have not understood the system.
Yeah.
System ya Poland ni kama third Africa, Kenya.
Eti salary ya nini?
Unaendanga kununua sigara.
Ai, we.
Sigara ni cheap huko. Sigara unaendanga
Eh, sigara ndio cheap.
Berlin sina boda Poland.
Na pombe, na pombe.
Charlotte si anaishi kwa boda ya Poland na nini na Germany. Huyu Charlotte. Yaani mtu anapata mzungu wa Poland anapanda ndege anakuja huku. We ni mjinga. Kaa Kenya. Kama ni Poland unakuja, kaa Kenya. Kama unaletwa Europe ati Poland, kaa Kenya. Hakuna nchi racist kama Poland. Racist. Russia, Poland, Croatia, Hebu mnipatie jina za hizo macountry. Tunaanza na Poland, Croatia, Russia. Hebu mnipatie jina za hizo country funny funny, hizo ma third world bullshit.
Romania. Tunaongelea mambo ya salary yako wewe.
Romania, ng'awa kendo, Ukraine, Hungary,
Achana na hao watoto.
ang'owa Estonia, Ng'awa kendo,
Tunaongelea mama. Wacha kudivert the story to those kids.
Ungan, Serbia, Kosovo, Czech Republic, hizo takataka zote unaenda wapi?
Ukraine. Tunaongelelea salary wewe.
Bulgaria, Lithuania,
Hatutaki hao watoto. Wacha kutafuta sympathy the other side.
unaenda wapi? Moldova,
Bulgaria, Bulgaria.
Slovakia. Hao ni watu nilikuwa napiga nazo umalaya huko 20 years back when I was new in Germany. Tunapiga umalaya, tunapiga bei ya kuma. Hii takataka yote mnaandika hapa. An ng'ama odak Poland ok nyal sungre na Atieno. No. You better get your Polish passport and move your ass out of that country. Animal chieta.
You know what?
Animal love.
You know why even kwa nini
Tasa mjinga takataka hii.
Unajua kwa nini hata Ukrainians, kwa nini they are better? Because they are poor. Do you know in Europe Ukraine
Mimi sijaona mtu racist kama Mpolish. Sijaiona mtu racist kama Mpolish, guys. They live in this country, but level yao ya racism is out of this world. Yani Mapolish utuchukua ni kama sisi ni mavi. Sijawahi meet mtu racist kama Mpolish. Let me tell you, Maina, don't try to move your ass to that country. You will remember Nyako.
Siepe
Hiyo ni prison.
Osiepe nyako ni kanye?
Hakuna mtu racist kwa hii dunia kama Mpolish. I swear. And they are Catholics. Sasa mi nashindwanga, these people wanaheshimu God and they are the most people wenye wanachukia Waafrika. Polish people are very godly. Wanaendaga kanisa kama sijui nini, kama angels. But their real character. Hey, mi ukiniambia wewe ni Mpolish na pita. Siangalia hata mara mbili. Anybody packing their bags to go to Poland, Russia, Moldova, Croatia, Ukraine, Lithuania,
Albania,
Warning.
hiyo takataka yote, you better stay home.
Serbia,
Serbia, kiani Montenegro, kiana hiyo takataka yote,
Latvia, Slovakia, Lithuania, Estonia, Sweden.
stay in Kenya. Hao ni wazungu lakini we me, I have had two neighbors from Poland and I can tell you about Poland people. Hao watu huwa wanatuangalia ni kama tumetoka another planet. Anybody that does not respect your color doesn't respect you at all. How do you go to bed with a Polish man? Mtu Mpolish unamtoleaje suruali in the first place? Unamhemea ni tamu. Uko na akili kweli? Hey. No wonder this woman is 24 hours on TikTok looking for people to hate, because the hatred around her, she cannot take it.
We
She's projecting hiyo uchuki Mapolish wanamprojectia kwa mtu hata ana haja naye. Animal lover, mi sina haja na wewe. Get a life. Tafuta vile utazaa. Spend your time looking for how wataweka eggs za wa Poland kwa hiyo mkundu yako, uzae, uache kulea paka na umbwa. Stop projecting your hate on me. Me, I'm living my life, oh. I'm dressing Zara from Sunday to Sunday. Alafu nikimaliza naenda kulala kwa four door fridge courtesy of TikTok. Mali ya TikTok nimekula na bado nazidi kukula. Animal lover.
Hata hiyo jina yako ni mzuri sana. Na kama umechoka sana utombo, eh?
Ich will Fernsehen gucken. Sarah lässt mich nicht. Sie sagt, sie schläft.
Eti kama ametoka sana. Tacho, thank you for the flower. Tapuru tap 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 tap, mtu follow, mtu follow, mtu follow, tucheze na light gold, to follow, to follow, to follow. Cheza na hizo flowers. Follow guest, follow our president. Tukiendanga. Salome. Hapo sasa Salome ndiye anakuja kutulingia hapa. Ai, we siringa na gari yenye unakaanga hapo ndani peke yako. Thank you for the follow. To at me. Send you at me, follow us, follow our president, to send you flowers. Tukiendanga.
Kuna kitu mtu alikuwa anauliza hapo. In Europe when you check the capital growth, utapata Luxembourg is doing better, Switzerland, Ireland, Iceland, Norway, Denmark, Netherlands, Marino, Sweden, Germany, Belgium, Finland, United Kingdom, France, Malta, Italy, Spain, Estonia, Portugal, Lithuania, Greece, Croatia, Poland, Romania, Bulgaria, Russia.
Hizo zote, hizo zote, hizo zote.
Yeah, yani I'm mentioning them from the best to the least, to the useless. Yeah, so Ukraine is doing very, very bad. Ukraine is doing very bad, yeah. When it's come to
Hebu nicheze kwa garage tafadhali.
Capital growth, even Austria is not doing well when you check capital growth.
Wachanue.
Yes, of course. If you want to go to Europe, you check that country. Check its capital growth. Hiyo ndio
Guys, hebu mniambie vile mtu ana screenshot nini?
Wachanue.
Simu hii yangu mi sijui mtu ana screenshot aje?
Maybe hiyo yako ni ile ya kunini kando. Unaona hiyo kitu ya kuweka sauti. Hiyo ya ku open simu na ya kuweka sauti.
Here.
Beide gleichzeitig.
Ah.
Hizo mbili.
Miki ame
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.